Habari ndugu watazamaji wa chaneli yetu ya Lugazo Decoration. Kama kawaida yetu tunapenda kuwaletea au kuwaonyesha kile tunachokifanya kila siku. Na leo hii tukiwa tunaendelea kufanya skimming ya nyumba hii kama inavyoonekana. Ukuta ukiwa umeshafanywa skimming na umeshapigwa msasa, na tukiwa tunaendelea kuzipaka urembo hizo nguzo zetu ili na zenyewe ziwe nyeupe, kisha tuzipake rangi ya finishing. Huu ni muonekano wetu wa mbele, kisha tuangalia muonekano wa sehemu zote za nyuma na jinsi kulivyo, na huku tukiendelea kupaka rangi ya finishing. Kazi iko namna hii. Hii ni kazi ya skimming kama inavyoonekana. Skimming ikiwa namna hii, itulia kabisa. Kazi bado inaendelea na tukiendeleza kuskim kama kawaida yetu. Na huu ndio upande wa nyuma kama inavyoonekana. Nyumba kubwa kabisa. Hii ni hatua ya kwanza ya skimming kama unavyoona. Huku tukiwa tumemaliza kabisa kwa nyuma huku mpaka hizo decoration tumezimaliza kabisa kuziskim vizuri. Kinachofuata huku tunaanza kupaka rangi yetu kwa nyuma huku na kwa mbele kule, tukiendelea kumalizia malizia viraka vilivyobakia kama inavyoonekana. Fundi wetu hapa akianza kupaka rangi kabisa ukutani. Rangi inaitwa bamboo kama inavyoonekana. Na hiki ndio kibaraza cha jikoni kwa upande wa nyuma. Tukikaa tukisubiria mpaka finishing itakavyokuwa. Usikose kufuatilia video hii mpaka mwisho. Usisahau kulike na comment pia na kusubscribe ili kuwa kwanza kujionea kila kinachopostiwa na chenye muonekano mzuri. Skimming kama inavyoonekana imenyoka vizuri kabisa. Hakuna makosa kabisa kama inavyoonekana. Kama kawaida tuliambiwa tunawaletea mpaka finishing, na hii ndio hatua yetu ya finishing. Muonekano kama huu. Leo ndo tunakabidhi kazi yetu yenye muonekano kama huu. Tuzunguke nyumba nzima tuangalie ramani jinsi ilivyo na rangi jinsi ilivyopendeza. Tukiwa tuko mkoani Arusha kama inavyoonekana. Mazingira yetu ya kazi ndo yako hivi. Mahitaji ya finishing nzuri na gypsum za kisasa. Usikose kuwasiliana na Lugazo Decoration ili kujipatia kilicho bora na chenye muonekano. Tunachokifanya ni kutafutia rangi nzuri ambayo haiachani mbali na bati yako ya juu. Pia tunashauriana vizuri kama inavyoonekana. Huu ndio mzunguko wa nyumba yetu wa nyuma. Nyumba kubwa kabisa. Hii ni canopy ya master kwa nyuma.
Na hii ni canopy ya jikoni kwa nyuma kama inavyoonekana. Tunakabidhi kazi namna hii. Pia tukaangalia na deko za ndani kama tulivyowaambia kwa watu waonyesha deko za ndani. Tunaanza na jikoni. Rangi ya ukutani ikiwa ni bambuu na rangi ya vibarazani ikiwa ni off white. Tukianza na hapa jikoni pia namna hii, na juu tumeweka step ambayo ina uwazi wa taa na taa zake zinawaka kama inavyoonekana. Hiyo taa ya kati hapo itatoka, itakuja taa ambayo ina taa tatu za kuning'inia. Huu ni muonekano wa jiko. Pia tuangalie muonekano wa dining, kisha na muonekano wa sitting. Na hii ndio rangi yetu ya ndani, na pia hii ndio design ya dining kama inavyoonekana. Pia na yenyewe na wakataa, tukiwa tumeikamilisha namna hii. Kazi nzuri kabisa yenye kujielezea. Sasa kututafuta Lugazo Decoration tukufanyia kitu kizuri chenye muonekano na chenye kupendeza zaidi. Hapa ni dining kama unavyoona ndugu zangu wapendwa. Pia tukija huku ni sitting, taa zimeshawashwa kabisa. Muonekano wetu wa sitting ndio kama huu, na hii ni showcase ya TV kama inavyoonekana. Design ya juu iko namna hii. Kwa mahitaji ya kazi nzuri, usisahau kutufuatilia Lugazo Decoration na kuchukua namba zetu, pia na kufanya mawasiliano na sisi Lugazo Decoration ili tukupatie kilicho bora. Unakumbushwa pia usisahau kulike na comment, pia na kusubscribe ili kuwa wa kwanza kujionea kile kinachopostiwa kutoka kwa Lugazo Decoration. Kazi imenyoka kabisa, inajielezea. Kazi nzuri kabisa. Unakumbushwa usisahau kulike na comment, pia na kusubscribe ili kuwa wa kwanza kujionea kile kinachopostiwa. Karibuni sana. Karibuni sana, asanteni.